عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله لا ند له ولا ضد له ولا شبيه له ولا وزير له، وحده لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله الهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الكرام وأصحابه الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. Ninaanzia jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye anagawia duniani bila kuchagua, Allah ambaye atagawa akhera kwa kubagua. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu anayestahiki kushukuriwa, anawapenda waliomwabudu na kumwogopa. Nikikubali kwa moyo wangu, nikitamka kwa ulimi wangu, hapana mola isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake, hana mfalme mwingine wa mfano wake, wala hana waziri katika serikali yake Allah, wala hakuna chochote ambacho amefanana nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikikubali kwa nafsi yangu, nikitamka bila shaka Muhammad ni mtume wa Mungu, nikiziomba rehma na amani zimwendee nabii huyu na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Namuomba Mwenyezi Mungu awarehemu mauti wa Kiislamu makaburini walipolala. Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi sana siku ya leo nitaisoma barua ya Rabbul Izza wal Jalal akiagizia dunia baada ya kuwatizameni viumbe wa Allah namna mnavyoishi duniani kwa kubadilika kila wakati. Na kwa nini ubadilike? Jana ulikuwa mtu ambaye wa kawaida, lakini leo mabega yanapandishwa juu. Leo unataka useme wewe hata yakiwa mabaya usikilizwe tu. Unajivunia nini binadamu? Mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahakikishe kuiteremsha barua yake, akikuita wewe uliyebeba imani iliyokuwa nzuri. Ameona umebadilika, ameona tayari mabega yamekuwa juu, ameona Mwenyezi Mungu majibu yako ni mabaya na matendo yako ni mabaya na jeuri imepanda kiasi cha kutosha. Ndiyo maana anakuokoa kwa aya yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa na barua ya aya tatu ambazo tutazisoma katika hutuba yetu ya leo. Waislamu, lipi limefanya ajivune huyo binadamu? Lipi limefanya ajione huyo binadamu? Lipi limefanya huyo aone watu wengine kama hawana akili na hawana busara? Ni neema ndogo ambayo Mwenyezi Mungu kakukusanyia, neema ya pesa, neema ya watoto. Pesa zimekuwa nyingi, pesa umezikusanya, unakula unachokitaka, unakwenda unapopataka, unakusanya unavyotaka, mamilioni yamerundamana. Leo unaona ni wewe, lakini macho hayajazidi, ni yale yale mawili, miguu haijazidi, ni ile ile miwili, na sauti halijazidi, eti lisemewe hapa kilomita 50 walisikie. Ndugu yangu, kitu gani kimefanya jeuri yako ipande? Ni watoto uliopewa na Allah. Mmoja yuko Marekani, mwingine yuko Europe, mwingine yuko Asia. Basi we ukiwa mbele ya watu unaona watu wote ni wadogo, wanadini hawafai, wazazi waliokuzaa wana akili, Waislamu hawafai, na sasa unafika kuchokoza na Mungu hafai. Wewe Abdallah, mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajivunia nini? Mfukoni kuna neema. Anataja binadamu, sema ulale ndani, sema ulale pabaya, kwa sababu ana pesa yake mfukoni. Hakukupa Mungu hiyo neema kwa sababu ya kuwafanzia wengine mabaya. Alikupa Mwenyezi Mungu hiyo neema ili akupe radhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watoto haukupewa na Mungu ili waone wengine hawakuzaa wala hawafai. Alikupa Mwenyezi Mungu watoto hawa wawe mirathi ya imani ya kumjua Rabbul Izza wal Jalali. Barua yake fupi, anasema Allah katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasiruna. Enyi mliokusanyika.
Enyi mliodiriki Ijumaa ya leo, enyi mauti za kesho, enyi wagonjwa mahospitalini, pesa isikusaidii wala watoto wasikusaidii, enyi binadamu ambapo dunia ikikugeuka utalia, utamwita Mungu asikuitiki. Ndiyo ananadi Allah anasema, enyi mlioamini, mali zenu na watoto wenu visiwazubazini kwa kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Mali yako itaitwa mali nzuri kama imeshirikiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo tunasema fulani ana mali, fulani ana mali. Haitoitwa mali nzuri kwa kuwahonga mahawara, haitoitwa mali nzuri kwa kubadili magari, haitoitwa mali nzuri kwa kujenga majumba tofauti, hautoitwa tajiri mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kusafiri mataifa unapotaka. Utaitwa na waumini, huyu ni tajiri, huyu ana mali, huyu malaika wanamshuhudia. Kwa wewe kushirikiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wewe kukaa na Mola, kwa wewe kumpa Mwenyezi Mungu. Waislamu, utajiri wa mtu asifiwi kwa vitu vingi, dunia ndio inamsifu, lakini akhera inasema tajiri ni nani? Tajiri ni nani? Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yaqulu ibnu adama mali mali mali. Binadamu unadai nina mali, nina mali. Anakataa Mtume anasema wa malaka min mali illa thalatha, we hauna mali tena we ni maskini, tena we hauna kitu, mali zako ni tatu. Ma akalta fa afnaita, ambacho ulikula kikaingia tumboni ndiyo chako, ndiyo mali yako, na ambacho ulivaa ukakimaliza ni nguo uliinunua ukavaa ukaimaliza kwa kumwabudu Allah, hiyo ni mali yako. Na utajiri wako watatu ni kile ulichompa Mungu utakikuta ndani ya kaburi yako na amama Allah kesho. Wangapi walikuwa navyo hawapo tena duniani? Wangapi wamevikusanya hawana dakika ya kuvila? Wangapi wanavyo maradhi yanawaathiri miili yao? Wangapi wanavyo wamelala katika mahospitali? Wangapi wanavyo wamenyamazishwa jela tena wamenyamanza na wanavyo? Waislamu wangapi wanavyo walivitupa wakakimbia mituto ya silaha na leo wamekuwa wamaskini? Wangapi walikuwa navyo walilala na maji yakawapitua na leo hawajulikani wako wapi? Ndugu yangu, usivihesabu vya mkononi, hesabu ambavyo umekula, hesabu nguo yako, hesabu ambavyo umempa Allah tabaraka wa taala, visikuzubazi wala vikakuzidi nguvu ukamwona Mungu hafai, watu hawafai, dini haifai, wewe unaitwa ni maskini. Hakuna utajiri wa watoto kama umewasambaza, wanavaa hereni leo, wako Marekani, wako wapi na moshi za bangi, eti amezaa, wamekuja wanaye, wanauza nini? Droge na haramu, eti alizaa ana watoto. Huyo ni umaskini na ana hasara. Umelala kaburini, anateremka na msalaba kwenye kifua chake. Umelala kaburini, Waislamu, anateremka na hawara wa kizungu ndio anakuja naye. Umehomba wala hukufaidika, bali kufaidika kwa watoto Waislamu umefaidika. Usifikiri kuwasambaza na kuwapeleka kuharibu imani, eti ulizaa ulihomba na umeharibikiwa, bali kuzaa umeacha nani? Wanaomsujudia Mwenyezi Mungu, wanayo Qur'ani, wana nusra ya kutosha. Huyo ndio mumsifu, mseme amezaa fulani, amezaa katika maisha yake. Akasema Allah, wewe ambaye mali zako zitakuwa zako mwenyewe, wewe ambaye mali zako ni zako mwenyewe, ni gari lako mwenyewe, ni majumba yako mwenyewe, ni mapesa yako mwenyewe, wewe ambaye watoto wako ni wa dunia, umekabidhi dunia, ukaipa dunia, wameendelea juu ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, faulaika humul khasiruna. Umehomba, Mungu amesema wewe umehomba, wewe una hasara. Anataja Allah, anahusia, anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, jiharakisheni kumpa Mungu kwa yale aliyokupeni. Watoto wenu mumkabidhi Mungu, mali zenu megeni. Unapokea ngapi mwisho wa mwezi?
Nzima, ichukue 2000 kampe Allah. Unafanya biashara, umefaidika ngapi? Bwana, mwezi huu nimepata 300,000, zichukue noti 10,000, ni garanti, ukampelekea Allah. Kama vile unavyotoa gharama kila mwezi kwa upangaji wako, unalipa nyumba 30, unampa binadamu, unakwenda kumbembeleza Regideso, unampa haki yake, unamtafuta wasimu, uweke vocha ndani ya simu, unamtafuta hawara ukamlipia vyake. Waislamu, boy yuko wapi aliyetumika? Unampa boy zake. Mke na we utanunua mafuta. Iko wapi haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mungu naye umempa nini? Khalaqaka fasawaka faadalaka, alikuumba vizuri, amekupa uzima, pumzi yake umekonsome, riziki yake umekula, kilomita zake umetembea, umewahemba wote. Unanyamaza Abdallah, tena unanyamaza kweli. Miezi mingapi humpi Mungu? Tizama mpaka uimbiwe, upigiwe kelele. Waislamu, mpe Mwenyezi Mungu fungo kiasi, umkabidhi Rabbul Izza wal Jalali. Waja wa Allah, toweni kabla umauti haujaja. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, utalia labda Mungu angeniweka tena nikaniongeza. Unatizama majumba yako, mapesa yako na magari yako, malakul mauti kwenye sikio anafungua pazia kuiondoa nafsi yako, ndio unalia laula akhartani ila ajalin qarib, mungenipa hata kidogo muda, fa aswaddaqa, nikatoa, wa akum minas salihina, nikawa nami katika watu wazuri. Alikupa Mungu kiasi gani? Umezipata hizo pesa kiasi gani? Na tangu uzipate haujapata. Kila siku unalia, vipi maisha, wapi, vipi, wapi? Allah anazinyonya kwa njia nyingine, zinakuja njia hii na njia hii, ananyonya bila kupata thawabu, bali unapata madhambi. Allah anakupa na anakunyang'anya njia zingine. Wanaumwa watoto, matatizo; mke anaumwa, matatizo; madeni yanakuja kwa kuwa alizungumza sifa tatu ni balaa duniani, madeni yametujaa na maradhi hayaishi miilini, tunatonga na kutafuta dawa kwa kuwa hukumpa Allah, na sadaka ndiyo inasaidia. Mungu analeta maradhi zinatoka bila thawabu, Mungu analeta madeni, Mungu analeta hasara, ni kitu chako kinayayuka, unatoa unatoa kunusuru kiumbe, kunusuru kitu, lakini nasuri yenye mwenye kunusuru hakuna unachokimpa hata chochote. Waislamu anaweza Allah, na ndiyo unachoka, unakula, unatoa, anakupa haupandi, mambo hayainuki. Mwenye milioni 100 analia, mwenye milioni 1 analia, mwenye milioni 10 analia, ambaye hana analia, na ni kilio dunia. Maisha vipi magumu, kwa kuwa hatumshukuru Allah tabaraka wa taala. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Tukijua kumshukuru Allah, amenipa, siwezi kula chote, madami 10,000 ya leo, lakini nitolee 300 mpe Mungu, siwezi kula chote, Mungu ndo kaniwezesha. Yakaingia akilini mwako, utakuwa umemshukuru Allah. Na Allah anasema la azidannakum, nitawazidishieni kama mtaonesha kunishukuru. Hakuombi vingi, anaiomba nia yako. Walan yuakhir Allahu nafsa idha jaa ajaluha, Mungu hata kuchelewesha lufu likija, eti kwa kuwa uliwazaa watoto wamesoma na Kiingereza virefu, wametembea mataifa, eti kwa kuwa una mapesa, wewe ulikuwa na jina la utukufu. Lan yuakhir Allah, Mungu anasema hawezi kuchelewesha, wakati ukifikia na umauti utakudiriki. Hii ndiyo barua ya mwisho Waislamu, sawa na ujumbe wetu wa leo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillah waliyu salihin, ashukuriwe Allah anayewapenda wazuri. Anasema Mtume Muhammadin katika hadithi ya Sa'id al-Ansari, alimsikia Mtume anasema Thalatha uqsimu alayhinna wa uhadithukum hadithan fahfadhuhu, mambo matatu na yaapia mimi mtume na yaapia, alafu na wazungumzieni Waislamu, mazungumzo myaweke akilini. Ma naqasa malin abdin min sadaqa, kamwe mali ya mtu haiwezi kuomba kama itakuwa na sadaka nyingi. Kama itakuwa ikitoa sadaka, maisha ya binadamu hayawezi kuharibika. Yanaharibika kwa nini maisha ya Waislamu? Kwa sababu tumeziwia, tumekuwa mabakhili. Waislamu tumekuwa mabakhili, tunajinyima sisi wenyewe, tumekuwa mabakhili mpaka watoto wanasema mzee anacho lakini hatupi haki. Mama aliyekuzaa analia, anasikitika. Tumekuwa mabakhili Waislamu, hata mauti kwenye tuliziweka makaburini. Baba yako yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Nafsi zao leo Ijumaa ziko juu ya makaburi. Waislamu leo ziko juu ya makaburi, zinakaa zinaulizana, zinaambiana, wewe vipi, umetumiwa zawadi? Mmoja anasema mimi kawaida kila Ijumaa natumiwa na ninapokea. Nyingine inasikitika inasema mimi ndo nina miaka wamenisahau wanangu. Huyu uliyemsahau alikujengea, uliyemsahau alikusomesha, uliyemsahau alikulea. Tumekuwa mabakhili tukizitupa maiti makaburini, hakuna kuzikumbuka kwa sadaka wala kuwahurumia. Wiki, mwezi, leo, wala hata kukumbuka mama yangu, hii 200 ni ya mama kwenye nilimzika, mume wangu hii ni ya kwake namsukumia, baba yangu, mwanangu, rafiki yangu fulani nilikaa naye vizuri. Hadi ndoto sasa zinatufata na baadaye tunalani. Unaota nini bwana? Mimi namuona marehemu baba kila wakati. Unaambiwa sasa lani, sema auzubillahi minashaitani rajim, akutoke kwa wewe kumnyima haki ambayo ungempa. Ubakhili Waislamu kama tunavyoyafanya tutafanyiwa na sisi. Tumekuwa wagumu kama nilivyosema Ijumaa iliyokwisha, mpaka sanduku zetu ziko barabarani. Leo Ijumaa zinaomba, zimekataa misikitini kupewa, zimevuka zimekuwa mjini kati. Tumekuwa wagumu Waislamu mpaka mikrofoni hazinyamanzi, zinatangaza tu kila mji, hazitizami kafiri ni nani. Waislamu, Waislamu, jengo Waislamu, jengo Waislamu, haviishi na ugumu unaendelea. Tunaimba pepo kwenye mikrofoni. Tumekuwa mabakhili mpaka tuko katika msiba, jeneza linaombewa sadaka limekusha huko barabarani, eti kofea ipite, tunaweka 10, 20, sina peleka sina. Ndugu zangu Waislamu, tuwe makarimu wa kutoa, tuwe makarimu wa kutoa. Mali alizotupa Allah zitatusaidia kwa kuzitoa, baraka itainuka na kesho kutakuwa kheri kaburini. We siku inapita au kumpa Mungu, umekula ngapi? Umetumia vocha ya simu wewe ngapi? Myahudi anachukua, Myahudi anachukua ngapi? Mwisho kakufunza hata riba, nipe 900 nitakupa 18,000. Wewe unampa 900 anakupa 18. Tayari dunia imetukithiri na hatujui tutolee kichwa wapi. Umetoa ngapi? Umekula kuku, umekula neema, unasahau mwili wako kwenye utalala ndani ya kaburi kesho. Kitu gani kitakusaidia kama umelalia tandiko la thamani na jumba lako la thamani, gari limejaa mafuta, simu unabadili kila wakati, kiatu unanunua, chakula nzuri mezani? Iko wapi haki itakusaidia kaburini? Iko wapi haki itakusaidia akhera? Na sokoni mwenye kushinda mkatatikia amepata haki yake, na yeye chukua, wabisi amepata yake, motoni peleke. Iko wapi haki ya Mwenyezi Mungu? Iko wapi sadaka? Iko wapi wewe Abdallah sadaka ambayo Mungu ndio kakupa pumzi na uzima? Umempa nini Allah? Atavimaliza na atakuombesha na vitavurugika na vitakuzuru na vitakuchokesha, na kila siku utapiga kelele vipi, wapi, kwa kuwa hauna shukurani. Akasema Mtume, ma naqasa malun abdin min sadaqa, mali anaapa Mtume haiwezi kupunguka eti juu ulitoa sadaka. Wala dhulima abdun madhlama sabara alaiha illa zadahu Allahu izza. Na wewe ukisubiria matatizo yenyewe yalikukuta kwa ajili ya Mungu ukasubiri, Mungu atakuinulia daraja yako. Wala fataha abdun babu mas'ala illa fataha Allahu alayhi babu faqrin. Na mtu ukiwa muombaomba, bwana wanagawa sukari, wewe unayo na unakwenda kutonda wakupe.
Tena na watoto wanawaambia twende, mia ikataagi nyingine. Waislamu, ukidumu hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia mlango wa umaskini. Kuna vingine sio vya kuomba, viache wapewe wenye navyo. Kuna vingine sio vyako Waislamu. Udhalili umekuwa, bwana tutayarishe harusi, we hauna mchango, mi nitakuja kula tu, mi kazi yangu ni kula, nitakuja kula. Mungu atakujalia uwe wa kula tu, wa kula, usisaidie kitu cha maendeleo. Mi kazi yangu ni mnipe tu, Mungu atakufanya umaskini na kila siku utadumu dhalili. Tuondoke mwa hii hali Waislamu, tuishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyemuuliza Aba Dharr al-Ghifari, anamuuliza Rasul, vipi kuhusu sadaka? Mtume akamwambia bakhin bakhin, Aba Dharr, acha kusema, acha kusema, hakuna siri ya kutatua matatizo kama sadaka, kama sadaka. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, dau mardakum bisadaqa, malizeni probleme zenu kwa kutoa sadaka kwa wingi. Probleme zenye zinakukumba we uwe mwenye kutoa sana sadaka. Wastakbilu amwajil bala bidua, na mjitahidi kwenye matatizo muongeze dua. Vitu viwili, wekeni sadaka kisha muinue dua, Mungu atapokea. Lakini we umekalia kwenye dua, ni kumuomba tu Mungu, akikupa unameza vyote, akikupa unameza. Hakuna roho mbaya kama hiyo. Ndiyo maana Muislamu anamaliza, Allah anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Mfano wa watu wanaopenda kutoa sadaka kwa wingi ni mfano wa wakulima, ukiweka harage moja katika ardhi panakuja maharage, na ndivyo ukitoa 1000 yako kumpa Mungu patakuja mabilioni ambayo Mwenyezi Mungu atakupa. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Mungu anamfaidikia anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, Mungu ni mpana wa kukupeni, lakini nyie ni wagumu wa kumpa Allah tabaraka wa taala. Inna hadhihi tadhkira faman shaa dhakara. Hii ndiyo barua ya leo. Kama yameingia basi mkumbuke Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Namsalia mtume amri ya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramina. Allah tusamee makosa yetu, tunatubia kwako, tuvutie madhambi yetu, tujalie kuipenda imani zaidi ya kila kitu, jaza imani kwenye nafsi zetu. Allah tupe istikama na msimamo mzuri katika dini yako, tujalie tukupende Mola wetu zaidi ya kila kitu, na tukiambiwa juu yako Allah tuwe wepesi, utuweke mbali na ibilisi laini, tupe amani duniani na akhera, weka amani katika taifa letu hili, ulikinge na misukosuko na damu kumwaika, ulijalie kheri na riziki iliyokuwa pana. Allah tuondolee ushomeri na umaskini, washomeri wapate kazi, waliokuwa na kazi barikia kazi zao, wafanya biashara barikia biashara zao, wazee wa mipango tofauti barikia mipango yao, wasomi wetu warahisishie ushindi katika elimu zetu, wanadini wape ushindi katika kazi zao, mujahidina duniani wajalie kufanikisha. Allah wainue Uislamu, udhalilishe ukafiri, ioneshe haki ifatwe na batili watu wajiepushe nayo. Wagonjwa hospitali na manyumbani wajalie kupata uzima na afya, waja wazito ya Rabbal Alamin wajalie kuzaa salama, wanaokuomba watoto wazawadie watoto wazuri, walioharibikiwa katika kizazi ya Rabbi kinusuri kizazi chao. Vijana wetu wanaoishi mataifa mbalimbali duniani warahisishie maisha yao, wajalie wakujue wakuabudu usiku na mchana, wenye nia ya kuoa wasaidie kuoa, na wenye hamu ya kuolewa wazawadie kuolewa, waliokushaoa wanaweka baraka na mapenzi katika majumba yao. Allah turahisishie kulipa madeni yanayotusumbua, utuinulie mitaji yetu katika shughuli zetu.
Ubarikie shughuli zetu zifaidike, uwarahisishie wasafiri nchi kavu, baharini na hewani. Allah, wafungwa wa Kiislamu wapunguzie jela zao. Allah, wafungwa wa Kiislamu wapunguzie jela zao. Allah, tupe kheri na taufiki katika dunia yetu, utupe nuru ya kupendwa daima duniani na akhera, uzichunge imani zetu mpaka mwisho wa uhai wetu, utupe shahada kwa kuiaga dunia, mauti zetu zizikwe na wacha Mungu watakatifu, kaburi zetu zingae nuru iliyopendeza, utuweke mbali na moto wa jahannama, utuzawadie pepo yako kwa huruma yako. Allah, ipokee dua yetu ya Ijumaa ya leo ya arhamar rahimin. Amin, amin, amin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Tunyoshe mistari, tuzibe uwazi, tuelekeze miguu viungo kibla, tuiweke nia ya Ijumaa tuisali, huenda ni ya mwisho. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanak Allah. Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.